Unasikia wale tunashindana na wao wanatuambia kuhusu ati umoja. Umoja gani itapatikana katika siasa ya udanganyifu na utapeli na ukora? In fact, the source of division in Kenya is the politics of deceit, conmanship of leaders against other leaders. That is how this country gets divided. That's how the people of Kenya get divided. And the only place where we can unify this country is to get rid of the politicians whose stock in trade is deceit and conmanship. And we know them. And this year, the people of Kenya have going to make a decision. Ama namna gani? Tunaelewana? So, tumewapata mahali pazuri kwa sababu wamejitokeza na rangi yao. Sasa Wakenya wanawajua kwamba ni wale wale walisambaratisha NASA, wakakuja wakasambaratisha Jubilee, ndio hawa wamesambaratisha Kuzimia, na ndio wao tutakutana na wao kwa debe tarehe 9 mwezi wa 10, tukomeshe hiyo madharau yao na tukomeshe hiyo utapeli na ukora yao. It is the only way Kenya can be united, and it is the only way Kenya can prosper if we remove deceit na utapeli katika siasa yetu.